It is another day, tunakutana tena leo hapa mpenzi mtazamaji wa Mpenja TV. Karibu katika mastori ya town ya kiburudani kutokea Tanzania, lakini pia zile story kutokea nje ya mipaka ya Tanzania. I go by the name Kenny, the one and only Kenny, presenter of Heaven, producer of Eden, director of all day. Sasa kwa kuanza, moja kati ya story ambayo imezua gumzo katika mitandao mbalimbali ya kijamii, hii ni mara baada ya msanii wa Bongo Flava mkali ambaye wiki kadhaa nyuma, miezi kadhaa nyuma, alikuja na kibao ambacho kinasema huu mwaka, yani akiwa na maana huu mwaka wa kufosi. Sasa kupitia katika peji ya Dayoo ameweza kuposti klipu zikionyesha namna ambavyo wezi waliweza kuingia nyumbani kwake usiku wa kuamkia leo na kuvunja dirisha and then kuiba vitu ambavyo viko mule ndani. Katika video ambayo nitakuwekea hapo mbele baadaye, utashuhudia ni kwa namna gani ambavyo wezi hao walifanya uharibifu kwenye nyumba ya msanii ambaye amekuwa na mchango mkubwa katika muziki wa Bongo Flava. Katika klipu ambayo inamuonyesha Dayoo akionyesha mandhari ambavyo wauni wameweza kuingia nyumbani kwake alfajiri ya leo na kuiba baadhi ya vitu ambavyo Dayoo vimeonekana kumsikitisha sana. Lakini katika video hiyo inaonyesha washikaji mpaka nguo yani wamepita nazo, kuanzia TV, nguo na vitu ambavyo viko ndani. Tunafanya jitihada za kuendelea kumtafuta Dayoo atueleze ni kwa namna gani ameweza kupata hasara kwa hiki ambacho washikaji wamekifanya siku ya leo. Hii ni Mpenja TV, endelea kufuatilia Mpenja TV. Mimi ni Kenny, the one and only Kenny, presenter of Heaven, producer of Eden, director of all day. Hadi wakati mwingine, bye bye.
Tu akili yangu hakuna kitu ambacho
Bosi, tumeamka asubuhi bwana, watu bwana wamekuta wamekata hapa dirisha.
nichukue na nguo yao.
Unaona hizi nguo zote hizi bwana, wameiba hapa bwana. Ndugu yangu, watu tumepuliziwa dawa sijui humo ndani wameiba, sinaona wameiba hapa, wakaenda kufungua mlango kule wa jikoni kule, si unabakigi na funguo, ndo wakawa wamepita na TV huko, wamebeba PS, wamebeba simu ya China,
Simu yangu
wamebeba simu ya Novo,
madude ukutani
wamebeba picha zile za nyani zile, wamebeba pamoja na chaji, redio,
na chaji, kebo ya kuja kwenye kochi.
kebo ya kuja kwenye kochi wamebeba.
Wameacha vifaa.
Yaani wameacha vitu ambavyo unavyoviona hapo. Padi zote wamebeba, PS yani yote.